Tunaendelea na sehemu ya pili ya kipindi cha Asubuhi Njema, ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Habari Leo, limebeba habari kubwa inayosema ujenzi reli ya kati kuanza mwezi huu, JK kuweka jiwe la msingi Soga Mpiji Septemba 15, Sitta amshangaa Lowassa kudai atajenga reli hiyo. Habari nyingine anasema silaha kuvunja ukimya leo na mkazi wa Arusha auawa kwa kuchinjwa hotelini. Nchimbi, Tanzania inahitaji rais sio mfano wa rais, asema Magufuli ni muafaka, asifia uchapakazi wake. Gazeti la Mtanzania, msiogope ni maneno ya mgombea urais wa Chadema chini ya mwamvuli wa Ukawa Edward Lowassa akihutubia mkutano wa kampeni kwenye uwanja wa polisi Makambako mkoani Njombe jana, na nukuu yake inasema, neno usiogope limeandikwa mara 365 katika Biblia, na waambia msiogope kwa sababu hata mimi siogopi. Ni maneno yake Lowassa. Habari nyingine, Magufuli aonya ubaguzi. Huyu ni mgombea urais wa CCM akihutubia wakazi wa Songea mjini mkoani Ruvuma kwenye mkutano uliofanyika uwanja wa Majimaji jana. Nukuu yake inasema, nitakuwa rais wa Watanzania wote bila kujali itikadi zao, sitawaongoza kwa kiburi na majivuno, ila ninasukumwa na maendeleo ya ukweli. Ni maneno yake Magufuli. Katika gazeti la Tanzania Daima, msiogope, Lowassa asema CCM imebakiza siku 54 tu madarakani. Sumaye asema CCM ni shida. Na habari nyingine, Dr. Slaa kuvunja ukimya leo, watuhumiwa EPA waachiwa huru. Gazeti la Uhuru sita, Sumaye na Lowassa ni walaghai, asema wanataka kucheza na akili za Watanzania, atamba CCM ina ushindi mkubwa na mzuri. Habari nyingine, Nchimbi asema Dr. Magufuli atosha uraisi, mwenyewe ahidi kuongeza ajira, aonya wanaopora ardhi wananchi. Ukawa wagonga mwamba Ludewa, wananchi wasusia mkutano wa Lowassa. Wafuasi waliokodiwa mikoani Wahaha zogo mkutano wa Duni, makaidi akataliwa. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Uhuru. Katika gazeti la Majira, hofu ya Lowassa, Sitta ampa majibu, asema wizi wa kura si utamaduni wa CCM. Nchimbi afichua mazito akimnadi Magufuli. Lowassa awataka wana CCM kufanya uamuzi. Na habari nyingine inasema Dkt. Makaidi azua tafrani Mtwara, akataliwa mbele ya Duni, mkutano wavunjika. Majambazi 38 mbaroni wabainika kufanya ugaidi. Na sheria ya mtandao miamala kuanza leo, auawa kikatili hotelini Arusha. Katika gazeti la Raia Tanzania, Lowassa vs Sitta mwenyewe yuko Njombe akiahidi kumaliza migogoro wakulima na wafugaji. Sitta asema aje na Lissu kwenye mdahalo wakati wowote sehemu yoyote aitakayo. Na Laila Kiula ashangaa mpango wa kuachia huru wabakaji na magaidi. Dkt. Nchimbi, Magufuli anatosha. Jamaa achinjwa hotelini jijini Arusha. Maranda na wenzake wa EPA waachiwa huru. Gazeti la Jambo Leo, na Laila Kiula aibuka ashangaa msamaha wa Lowassa kwa Babu Seya. Mbatia amtetea asema suala hilo linapotoshwa. Auawa wachukua kichwa chake. Nchimbi, Magufuli chaguo sahihi CCM. Sheria ya mtandao kuanza kung'ata leo, wanaoivunja kuishia gerezani na kulipa mamilioni. Gazeti la Zanzibar Leo, polisi yang'oa visiki vya ugaidi, watia nguvuni majambazi 38. Na mauaji ya kutisha Arusha, Dr. Shein ateua viongozi. Na habari nyingine anasema Zeko kuing'arisha kisiwa Panza na Makoongwe. Katika gazeti la Daily News habari ya kikubwa inasema JK ataka jeshi kuboreshwa, na habari nyingine inasema mishahara bora ni moja ya mpango mkakati wa Magufuli. Serikali yawaondoa hofu wananchi wakati sheria ya mitandaoni ikianza kutumika leo. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la Daily News ambalo lina habari kubwa inasema kambi Uturuki yaimarisha Stars, na habari nyingine inasema Simba Yanga zapokea msaada wa kimichezo. Timu ya Tanzania yaenda kwenye michezo ya vijana ya Jumuiya ya Madola. Gazeti la Zanzibar Leo, Ndawi afunga usajili Simba, Zito aomba bure Stars Nigeria. Taifa Stars kurejea Dar leo, Mkwasa Cannavaro wasema kambi imewajenga vyema. Gazeti la Jambo Leo, Kilimanjaro yakabidhi vifaa Simba Yanga.
Stars kurejea kesho kuisubiri Nigeria. Simba yacheza kamari kwa Msenegali. Gazeti la Raia Tanzania, Stars yamaliza kambi Uturuki, Kilimanjaro yakabidhi vifaa Simba Yanga. Hatimaye Simba Sports Club yafunga usajili. Gazeti la Majira, Simba Yanga zapigwa pamba na Simba yawasilisha usajili kwa wakati, ya tamba kufanya kweli. Gazeti la Uhuru, Mgana atoswa Yanga, na habari nyingine anasema Msenegali aula Simba, Van Gaal avamia Monaco. Gazeti la Tanzania Daima, Samatta ulimwengu kutua leo, Kilimanjaro yazipamba Simba Yanga, timu ya vijana madola ya agwa. Na katika gazeti la Mtanzania, Ndawi afunga usajili Simba, asaini mkataba wa mwaka mmoja. Yanga Joseph Zuta bado ni mali yetu. Wadhamini waitaka Simba kufanya vizuri. Diamond, mafanikio ni juhudi na mipango, si shule tu. Katika gazeti la Habari Leo, Stars yapata makali kuiua Nigeria Jumamosi. Yanga Simba wapewa vifaa, Twiga waondoka na matumaini. Mourinho amnyoshea kidole Hazard. JKT Ruvu kujipima kwa Azam leo. Tukimaliza na gazeti la michezo la Bingwa lina habari kubwa inayosema Tambwe ngoma waitafuta ubaya Simba, wakesha wakipanga jinsi ya kupeleka kilio cha karne Msimbazi. Striker Simba mikononi mwa Yanga ni Msenegali fundi wa vichwa vya kuparaza aliyesaini mwaka Msimbazi. Gazeti hilo la Bingwa katika ukurasa wake wa nyuma limewaka Di Maria aaga kwa bao PSG. Demu wa Balotelli atua kwa Koyat. Kwa taarifa hizi basi tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Asubuhi Njema. Kwa niaba ya mafundi mitambo na wale wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki, mimi ni Dorcas Raimos Mtenga. Asanteni sana kwa kuwa nasi na siku njema.